Mumungu, unaenda bibi kunywa chai?
Tuachane nayo. Saa ngapi sasa hivi?
Saa 2.
Nilikwambiaje Paulina? Unajua kabisa na muda mrefu bila kufika kazini. Sasa leo ilitakiwa niwahi mapema. Aya, umefanya nini?
Cheki hata vishikizo vyenyewe hujafunga.
Paulina, nazungumzia swala ambalo tulizungumza jana. Unajua kama umenifelisha mke wangu?
Lakini Mungu, mimi nihisi ulikuwa bado haujawa sawa, maana juzi juzi tu umetoka kwenye ugonjwa. Ungesubiri ukawa sawa, kama ni kazini ungeenda tu.
Sawa, niko vizuri sasa, nimeshapona. Kwa hiyo masuala ya ugonjwa hayo achana nayo. Jana usiku nilikwambia kwamba yule mtu ambaye nilimwacha kwa ajili ya kushikilia nafasi yangu kazini amepata dharura, anatakiwa atoke na ni lazima mimi leo niwahi mapema. Aya, saa ngapi sasa hivi? Tuachane nayo. Paulina, ninakwenda kazini kwa sababu na muda mrefu sijakwenda kazini. Huyu mtu ambaye nilimweka kwenye nafasi yangu amepata dharura, anaondoka. Kwa hiyo kazi zitakuwepo nyingi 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 nyingi. Hivyo sitorudi leo, tarudi kesho. Nafikiri tumeelewana.
Sawa. Safari njema mume wangu. Uwe na kazi njema, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Usijali.
Bye. Ah, mume wangu. Pambana sana, maana wanaosubiri yangu koloko ni wengi kuliko tunavyofikiria.
Usijali.
Bye.
Bye.
Asante Mungu kunipa mume bora kama Fredi.
Hello. Nakusikia mambo. Salama. Vipi kuhusu wewe? Naendelea vizuri tu. Okay. Uko wapi? Nyumbani kwenu? Okay. Nahitaji tuonane. Si unajua nimetoka kwenye ugonjwa juzi juzi, so nahitaji muda wa kuwa na wewe. Yeah. Naam, of course. Leo tunalala wote. Ndio. Nyumbani kwangu nimeaga kuwa nitarudi kesho, nitakuwa na mambo kazini. Lengo tu niwe na wewe kwa sababu mtu unapotoka kwenye ugonjwa unahitaji mtu wa kukufariji. Haijalishi ni usiku mzima au sio usiku mzima. Na nahitaji tuonane basi, nipo hapa nje ya nyumba yenu hapa. Hapana, nyumbani kwangu ni kwangu, mke wangu ni mke wangu na wewe ni wewe. Kila mmoja ana nafasi yake, kwa hiyo please usiniangushe, naomba uje.
Dada, mbona kama vile leo haupo sawa?
Mdogo wangu nadhani unanitambua vizuri. Mdogo wangu hizi amini Fredi nimemfumania akiwa na mwanamke. Na sio kumfumania tu. Nimemwona akiwa anaingia guest Rivwani. Na nimeenda mpaka nimekiona chumba namba 19.
Lakini Fredi si ni mpenzi wako wewe?
Unavyoshangaa hivyo wewe na mimi ndivyo ninavyoshangaa. Sio kushangaa tu, nachanganyikiwa.
Kwani wewe unaamua nini?
Usijali. Huu ni mchezo wa mapenzi. Basi mimi sikaamua kunifanyia hivi. Mimi nipo tayari kuharibu maisha yake mpaka na ndoa yake.
Sasa hapo tutatumia njia gani?
Nahitaji uende kwake na ukamweleze mke wake haya yote niliyokuelezea hapo.
Alafu kitu kingine, mimi Dalaida sinaga macheko. Tutajavudina country countries.
Karibu.
Asante. Natumai unifahamu. Mimi naitwa Dalaida. Sikuwepo.
Nakaa nyumba jirani. Mna nyumba nzuri, hata wanandoa wamependezana sana, lakini nyumba yenu imekosa kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Hakuna uaminifu.
Uaminifu? Sijakuelewa unamaanisha nini?
Unamwamini sana mumeo?
Ndiyo, tunapendana ni kiufupi tu.
Mume wako kuna sehemu nimemuona.
Wapi?
Nimemuona akiingia Level 1 Lodge, chumba namba 19.
Binti, nahisi umekosea nyumba au umekosea njia hadi ukaja ukafika hapa. Mume wangu mimi Fredi, labda nikwambie tu pole. Namwamini mume wangu kuliko chochote. Namwamini mume wangu na ninampenda na tunapendana. Hivyo mume wangu hawezi kufanya chochote cha kuniumiza. Hawezi.
Oh.
Hawezi kunichiti. Hawezi akafanya upuuzi unaosemea wewe. Na hata akinywa maji nje tu anahisi kama vile amenichiti. Hivyo basi, kamwambia aliyekutuma kuwa hatuwezi kugombana na hatuachani. Tupo leo, kesho na hata milele. Sijui umenielewa?
Punguza wema, binadamu hawana kumbukumbu.
Eti nipunguze wema, binadamu hawana kumbukumbu. Shh. Asante. Nimekuita hapa nina sababu ya kukuita rafiki yangu.
Sababu gani hiyo Paulina?
Mamangu ameenda kazini. Katoka tu. Kuna binti ameingia hapa ndani. Kanikuta nimekaa. Anaanza kuiangalia nyumba, ananipandisha ananishusha. Nikamkaribisha. Ananiambia kwa amemuona mamangu akiingia roji.
Loji?
Unajua Asnati, nashindwa kuamini kwa sababu Mungu namwamini. Namwamini sana mume wangu.
Ni vizuri kama unamwamini, lakini pia inabidi uchunguze. Huenda kuna ukweli ndani yake, maana wanaume wetu hawaeleweki.
Sasa ni kama naweza kwa kweli. Mume wangu namwamini Asnati.
Paulina, changamka rafiki yangu. Fanya uchunguzi. Sawa?
Sawa.
Basi ngoja mimi niende nyumbani.
Okay, poa.
Uwe na siku njema.
Asante.
Baby, naweza kupata maji?
Ndiyo, maji hapo. Ngoja nikuletee kinywaji.
Okay, poa. Usichelewe.
Najua haunifahamu. Ila samahani kidogo, naomba unipe hata dakika 5 za kuzungumza na wewe. Kwa mfano na mume wako, alafu huyo mwanamume alikuoa akakutumia wewe kama daraja la yeye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wewe kama mwanamke utachukua maamuzi gani kwa huyo mwanamume?
Kwangu mimi nitamwacha. Kila mtu ajue maisha yake.
Vizuri. Kwa hiyo unataka nimwache mume wangu ili uwe naye wewe, si ndio?
Mume wako? Unamaanisha nini?
Kama nilivyokuambia mwanzo, najua unifahamu. Naitwa Pauline.
Ni mke halali wa ndoa wa huyu mwanamume aliyeko huko ndani. Namaanisha Fredi. Najua fika kuwa Fredi yupo huko ndani, najua wazi kuwa na mahusiano na mume wangu. Ila sija hapa kwa shari, nimekuja kwa heri tu. Unajua wewe ni mwanamke kama mimi. Muda wowote, saa yoyote, unaweza kupata mwanamume kuolewa. Utajisikiaje akitokea mwanamke mwingine akaingilia mapenzi yako? Utajisikiaje? Utajisikiaje mwanamke mwingine akija kuharibu ndoa yako? Utajisikiaje? Mimi na Mungu tunapendana sana sana tu, lakini sijui kapatwa na nini, sijui. Kingine kitu ambacho ninaweza nikasimama mbele za watu nikasema, Fredi wangu mimi sio malaya, mama wangu sio malaya. Na hata ukitoka huko nje wanawake ni wengi kuliko wanaume, ila ukisema utafute mwanamume mwenye akili kama Fredi, hayupo. Ukisema utafute mwanamume anayejitambua kama mume wangu mimi, hayupo. Wewe dada, nakuomba tu niachie ndoa yangu, kaa mbali na mume wangu. Mimi sina amani kwenye ndoa yangu kwa sababu yako. Sina amani kwa sababu wewe unatembea na mume wangu. Na furaha yangu mimi ni Fredi. Furaha yangu ni Fredi, nakosa amani dada. Naomba niachie mume wangu kwa sababu hapa sijaja kwa shari. Nimekuja kwa heri, ndio maana nimeongea kistaarabu, nimekuja kwa amani kabisa. Sitaki kuwa mwongeaji sana. Nakuomba leo, naomba nilale na mume wangu. Nitakupa kiasi chochote cha fedha utakachokihitaji. Mimi ni mwanamke mwenzio, ufanye kama mwanamke mwenzio dada, nakuomba. Na usimwambie mume wangu chochote kuhusu hili swala. Fanya tu kwa hisani na mwanamke mwenzio. Fanya kama mwanamke mwenzio tunamfanyia. Nakuomba dadangu, nakuomba.
Lakini huyo mume wako anajua yupo na mimi.
Usijali. Muda wa kulala naye wewe usiku, mimi nitakuja. Na nikija, wewe utamwambia kuwa unaumwa macho. Hivyo mtazima taa. Afu ukizima taa mimi nitaingia. Afu asubuhi nitakuamsha mapema tu, nitakupigia simu. Utakuja ulale. Nakuomba fanya kama mwanamke mwenzio. Na usimwambie Fredi chochote, sitaki ajue.
Basi sawa.
Vipi? Maji yako wapi?
Oh, kumbe uliniagiza maji, nimesahau. Ngoja nifuate.
Okay, poa, hamna shida.
Karibu Mungu.
Nashukuru.
Za kazi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi wewe?
Ninahisi uende ukaoge ili upumzike, maana utakuwa umechoka sana kwa kazi uliyofanya jana usiku.
Usijali, naomba nikalale. Nitakapoamka nitaoga tu kwa sababu nimechoka sana.
Oh. Na saa iko wapi?
Mm?
Saa iko wapi?
Maumivu moyoni, mawazo kichwani, wengi hawajui wala hawaoni. Nyuma ya tabasamu langu kuna maumivu moyoni, mawazo kichwani, maumivu moyoni yautesa mwili.